Karibu mtazamaji. Maaskofu wa Kianglikana wameitaka serikali kutangaza ratba ya utekelezaji wa maswala yaliyoibuliwa na vijana kuhusiana na mabadiliko yanayohitajika serikalini na haswa baraza jipya la mawaziri, mawaziri waliofutwa kazi kuwajibishwa, vita dhidi ya ufisadi, madeni ya taifa, ajira kwa vijana na mengineyo. Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit anamtaka Rais Ruto kuchukua hatua hiyo katika kipindi cha wiki moja. Pia amemtaka rais kusitisha hafla za hadhara ili kushughulikia masuala muhimu ya kitaifa.
Ijapokuwa tunashangilia kazi ambayo Gen Z wamefanya, pia tunawauliza wapatie serikali nafasi waweze kutekeleza yale ambayo tayari wamesema wanahitaji na yale Wakenya wote wanaona ni vema irekebishwe na kubadilishwa. Na kwa sababu tayari serikali imeonyesha dalili ya kusikiliza wakati wamefuta cabinet secretaries wote na wakati wali-implement ile IEBC iwe sheria, tunauliza wakati IEBC commissioners wapya watakapochaguliwa na wale cabinet secretaries, basi iangaziwe ya kwamba hapo ndio tungetaka kuona marekebisho makubwa kwa kuleta watu ambayo wanaweza kufanya kazi hiyo ambayo Wakenya wanatazamia. Tunasema tuangazie sekta muhimu kama ya afya, sekta ya food security pamoja na education, hizo ambazo Wakenya wanategemea kwa kila jambo, na ndio tunaomba sasa mawazo yetu na mawazo ya serikali ielekeze katika sekta hizo muhimu, hasa wakati huu ambayo budget ni ndogo, ili tuweze kuhakikisha Wakenya wanapata huduma muhimu. Tunasema hapana kwa taxation ambayo tunaendelea kuona ikiimposiwa tena kama ile ya housing levy na ile ya mafuta ambayo imeletwa hata baada ya ile.